Ambacho nilikuwa natamani nikizungumze as we speak concerning this relationship.
Ndio.
Kingine ambacho kinawatesa watu wakubwa watu wengi sana kwenye mahusiano ni kutaka experience ya mtu fulani iwe ya kwake.
Ndio. Yes.
Umeona, eh?
Yes.
Aliwahi kusimuliwa au mchungaji wake au mtu wake au nani aliwahi kumsimulia, bwana, mimi mke wangu nilimpata hivi, mume wangu nilimpata hivi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anatamani iwe vile vile kama baba yake na mama yake walivyokutana au kama mchungaji wake alivyomwelezea kwamba tulikutana hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Lakini to me ninaona it's something different. Watu wengi hawajui mimi mke wangu tulikutana naye Facebook. Yeah. It was Facebook 2014 if I'm not mistaken.
Ndio.
Sijui umeelewa kaka mkubwa.
Ndio.
Yeah. Sasa haina maana kwamba sasa watu wote waende Facebook wakatafute wake.
Wakatafute. Ndio, ndio.
Umeona? Tangia hapo we differ in term of experience. Kama mtu alipata mke wake kwa kuonyeshwa labda maono, umeona? Maana yake haina maana sasa watu wote tutaonyeshwa maono. Umeona? Kwa hiyo mimi nachofikiri watu ifike mahala watu waelewe kwamba kwenye namna ya kupata mume au mke experiences zinatofautiana tofautiana.
Experience inatofautiana.
Na huwezi kutumia experience ya mtu mwingine kwako wewe na ikafanya kazi.
Ndio.
Sasa hapo watu wengi wanachukua experiences za watu wengine, specifically watu wanaowapenda, watu ambao ni role model kwao, wanatamani kuziapply kwenye maisha yao. Mwisho wa siku ndo zinabuma.
Zinabuma. Kwa hiyo Kuna mtu mmoja aliwahi kufanya hivyo.
Na kesi zinakuwa nyingi sasa.
Isaka alichukua, baba yake alituma mtu akamtafutie mke kule kwa wajomba zake.
Kabisa.
Yakobo akafanya huo mchezo. Na unajua Yakobo ilikuja ikabuma.
Of course, ilibuma.
Umeona?
Kabisa.
Kwa kumwigilizia baba yake.
Baba yake.
Kwamba babangu alienda kule na mimi acha niende kule.
Niende
Alipofika kule akakutana na mkanganyiko sasa. Baba yake alienda akachukua mke mmoja, yeye anarudi na wake wawili.
Wawili.
Tena anachukua kwa mateso makubwa.
Kwa mateso makubwa sana.
Kitu baba yake alichukua mke wake kwa kunywa, kwa ule utii, kuonyesha na unyenyekevu ule mjakazi alionyeshwa. Kwa hiyo experience yangu ya mimi kumpata my bevel, my babe ni tofauti na ya kwako, kwa sababu Mungu anajua namna ya kuwakutanisha watu aina tofauti tofauti.
Okay.
Yes.
That's how it is. Let's speaking about emotion.
Yes.
Mahusiano na hisia. People they try to confuse hivi vitu, wanachanganya hisia pamoja na mahusiano pamoja na upendo humo ndani. Tunaishijishije hapa jinsi?
Yaani hisia katika kitu ambacho kinaangamiza mahusiano ni hisia, emotion. Tumetoka kusema kwamba ndoa haitunzwi kwa emotion. Ndoa haiendeshwi kwa hisia. Kwa sababu ukianza kuendesha ndoa kwa hisia au mahusiano kwa hisia, mahusiano tayari yashakufayo. Kwa sababu hisia utampigia mchumba wako, mume wako simu, atashindwa kupokea. Hisia itakwambia yuko na mwanamke au yuko na mwanaume. Ila fact inasema yuko busy.
Yuko busy.
Yuko busy. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo hapo wewe kama ni mropokaji utaanza kuropoka na kuandika message, wewe uko na mtu sijui ni nini na nini na nini, mbona simu zangu upokei? Yetu hujui kwamba huyo mtu labda huko amepata ajali au tatizo limemkuta. Kwa hiyo ukiingiza hisia kwenye mahusiano, Mahusiano yalishakufa Tokea mara ya kwanza ulipoanza kuingiza hisia.
You die. Over and over.
Kwa hiyo mahusiano ni fact.
Fact.
Kwamba faith has no feelings.
Oh, of course.
Fact has no feeling.
Feelings.
Umeona? Fact haina hisia.
Hisia.
Kama ni A ni A. Mume wangu katoka kaenda kazini.
Kazini.
Yuko busy, it's a fact.
Busy.
Ni fact hiyo. Haya mambo mengine sijui. Basi.
Yeah, of course, that's nice. Na aliwahi kusemaga Myles Munroe akasema love is commitment.
Commitment, yeah.
Ingekuwa love is feeling, Yesu asingeenda msalabani.
Kabisa.
Yesu asingefanyiwa yale mambo yote kwa sababu it was a bad feelings. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu you got good feelings, you are totally wrong. Umejikosesha sana kitu kikubwa. Kwa sababu kuna kipindi hizo hisia unazozitegemea, unazozipata sasa hivi, kuna kipindi hisia hazitakuwepo.
Hazitakuwepo, Hazitakuwepo.
Kabisa. Kuna hisia bro, tu wa kweli.
Ndio.
At the moment you are approaching someone, mnaanza mahusiano, as times goes on, kuna kipindi baadaye mnakuja unamjua mtu.
Ndio. Ndio. Yeah, ndio.
Kumbe huyu yuko hivi.
Ndio.
Kumbe huyu yuko hivi.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku kinachowa sustain pale, it's not about emotion. Kwa sababu emotion zilishapita.
Zilishapita.
Kipindi kile ambacho every time you want to talk with him or her, unatamani ujue anafanya nini, umeona? Unatamani ujue anafanya kitu gani, lakini it's come to the time hisia zinachomoka.
Hisia zinachomoka.
Na hisia zikishachomoka, what's remain there is love.
Yeah, ndio. Ndio.
Nilikuwa nawaambia watu siku moja, kama uliwahi kukutana na mdada, uliwahi kukutana na mkaka, akawa na ma Ana sifa ambazo zilikuwa sio nzuri.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Umekutana na mdada anakunywa pombe.
Ndio.
Umekutana na mkaka anakunywa pombe.
Ndio.
Umekutana na mdada ana tabia ambazo sio nzuri. Umekutana na mkaka ambaye ana tabia sio nzuri.
Ndio.
At very beginning, na ulizijua.
Yeah.
Sio ulizijua baadaye, ulizijua kipindi mnaanza.
Ndio.
Na mkaenda maisha na ulikubaliana na zile tabia.
Ndio.
Na wengine wanajipa moyo kwamba tabia ataenda atafanyaje? Atabadilika.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Alafu ikafika kipindi tabia zile zile ulizozikubali ukaanza kumsema nazo mtu. Ujue ulianza mahusiano kwa hisia.
Kwa hisia.
Hisia zikulipelekea. Na hisia zikitoka, unajua the thing is, hisia zinapoondoka kinachobaki ni love.
Yes, ndio.
Sasa kama hisia peke yako ndo zilienda na wewe hazijaungana pamoja na upendo, maana yake hisia zikiondoka hakuna upendo. Na ndio maana ni rahisi sana katika mazingira na kuelezea baadaye mtu kuanza kumsema mwanaume vibaya.
Hisia na tamaa zinafuatana.
Zinafuatana.
Hisia na tamaa zinafuatana. Umewaka hisia kwa sababu gani? Kuna kitu umekiona. Hisia inazaa tamaa. Upendo hauzai tamaa.
Tamaa, ya.
Upendo na kupenda jinsi ulivyo. Haijalishi una mguu mbovu, haijalishi ni mweupe, haijalishi ni mweusi. Hisia inakwambia nimependa mguu wako. Sawa? Tamaa imeshawaka.
Imeshawaka.
Nina hisia na wewe. Siku zote hisia zinakupelekea kwenye tamaa na inakuangusha kwenye uzinzi.
Of course, that's. Tumalizie kipengele cha mwisho.
Ndio.
Mungu anakupa mume au mke kulingana na uwekezaji ambao ameuweka kwenye maisha yako.
Ameweka ndani ya maisha yako, ndio. Yaani mume au mke, Mungu. Biblia inasema kitu kimoja, mke mwema anatoka kwa Bwana na Mungu atakupa tamanio la moyo wako. Sasa sikia, nawaambiaga siku zote kuna watu ambao hawatapewa tamanio la mioyo yao. Mungu hawezi kuwapa. Kuna baadhi ya watu. Kwa mfano unatamani mwanamke fulani fulani fulani, lakini Mungu anachoangalia ni uwekezaji aliofanya kwako. Ndio utaamua hilo tamanio upate au usipate.
Of course.
Maana yake Mungu atakupa kitu ambacho kitaweza kuabsorb.
Yes.
Kitaweza kuvumilia, kitaweza kuvumilia vishindo.
Exactly.
Inaweza kuwa hicho unachokitamani wewe, tamanio la moyo wako akiwezi kuvumilia kishindo. Lakini Mungu akakupa yule ambaye anaweza kuvumilia kishindo.
Okay.
Sawa. Unaweza kuwa unatamani gari inayopenda kutembea kwenye lami. Lakini sasa angalia, inatembea lami. Wewe sasa hivi umeshakuwa kama waziri. Maana yake lazima uende rural areas, uende sehemu ambazo barabara ni mbovu.
Of course. Mbovu.
Hatuwezi kukupa Benzi.
Benz.
Lazima tukupe V8.
V8.
Kwa ajili gani? Ambayo itaweza kuabsorb ukienda kule kwenye maporomoko. Angalia mahusiano, kuna muda mtafika up and down. Sasa zile up and down Mungu ndo anataka absorber. Sawa? Up and down zipo kwenye ndoa. Kwa nini kitachofanya uweka hivyo? Ni shock up zile zina absorb yale mabonde. Kwa vile umechukua mtu kwa sababu umechukua, utashangaa unafika na mtu kwenye barabara za corrugation, kwenye mahusiano umefika rough road. Gari imeharibikia pale. Kila mtu anasema wewe chukua engine, mimi nachukua hichi, nachukua hichi, tuachane.
Maisha yaendelee.
Safari imeshaishia hapa.
That's so nice.
Yes.
I like that. Kwa hiyo mnaotazama na kutusikiliza jamani, Mungu atakupa mume ama Mungu atakupa mke kulingana na uwekezaji ambao Mungu ameinvest kwenye maisha ya kwako. Kama vile ambavyo aliweza kugawa zile talanta.
Ndio.
Na mwishoni anasema na kila mtu alipewa talanta kulingana kwa kadiri ya uwezo wa kutumia zile talanta.
Ndio.
The same applies kwenye swala zima la mume au mke. Mungu atakupa mtu ambaye anajua anarandana na kile kitu alichoweka ndani yako.
Sababu unaweza kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu, ukawa una matamanio yako, kumbe tamanio lako ni Delila. Lazima uwe makini. Tamanio la moyo wako, Mungu mwenyewe anajua huyu anataka Delila.
Delila.
Lakini mimi simpi Delila, nampa Abigail.
Abigail.
Sasa Abigail siku zote mbele yako ni kama tumjue kwa Yakobo. Yakobo alikuwa na tamanio juu ya Rachel.
Rachel.
Unajua kitu gani kilitokea? Akapewa nani? Leah. Leah, Rachel ni kama paka. Yesu siku zote yuko kwenye makochi, yuko nini, ni msafi. Leah alikuwa anafanya kazi.
Kazi,
Leah alikuwa ni mtu wa kazi, absorber alikuwa mtu wa kazi. Leah aliweza kuzaa, aliweza kupata watoto. Lakini Rachel sio mtu. Rachel ni anataka maziwa, Rachel ni anataka kuwa saa zote Instagram, Rachel anataka kuwa WhatsApp, Rachel nini. Lakini Leah atakwambia tufuge na kuku kwenye shopping.
Rachel anataka kwenda Mwenge Kwenye shopping.
Leah anakuambia twende tukafuge kuku, tufuge ng'ombe, tununue kiwanja hapa, tufanye hichi, tufanye hichi. Kwa hiyo Mungu anakupa sawa sawa na uwekezaji alioweka kwako. Kwa hiyo usije ukamletea mtu ambaye hafai akavuruga ule uwekezaji.
Ila bro, red speak bwana. I say, ila dada zetu sasa hivi wanatumia muda mwingi kwenye nani? Urembo. Yaani mtu utakuta anaenda pale Mwenge pale Blaza saa 4 asubuhi yuko pale. Kucha kama nani, unakumbuka ile movie ya Nsiuka ile? Kama kucha kama Nsiuka.
Kuna kitu kimoja
amebandikwa sijui manini, maninya, Sisemi ni vibaya, lakini kuna namna anajiweka, ni unajiuliza sasa huyu atafua kweli huyu? Huyu atapika kweli huyu? Umeona? Yaani kuna namna appearance yake ilivyo. Sisemi kwa ubaya, lakini nazungumza kwamba kuna mwanamke unakutana naye unaona hivi huyu hivi hata ni kioo huyu ataweza kunifulia kweli, ataweza kupika kweli huyu?
Kuna kitu kimoja. Sasa hivi ndoa, kupata au kuingia kwenye ndoa imekuwa kama kupata kazi. Sio tena vyeti. Sio tena sifa. Ndoa sasa hivi ni kibali. Kama ilivyokuwa kazi. Kazi sasa hivi watu wanatafuta wapati na wana sifa. Ndoa ni kibali. Uje na umepaka makeup, uje yani kama una kibali ndugu yangu ndoa uingie. Wadada wote ambao mnasema ni wazuri.